Kwanza napenda kumjulisha bwana harusi afahamu ya kuwa kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa ndoa na kuna kitu kinaitwa harusi. Vitu viwili vitofauti. Kuna ndoa na kuna harusi. Masikitiko makubwa kwa vijana wengi wa saa hizi, wanachukua muda mrefu kujiandaa na harusi, lakini hawajafikiria kujiandaa na ndoa. Watatafuta pesa, watatafuta kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu nina harusi date fulani mimi nitaoa. Lakini amesahau ya kuwa harusi ni sherehe ambayo kwamba tunashirikiana sote. Hivi mtu akitoka hapa Masjid Saada sasa anasema nimetoka wapi? Harusini. Lakini kitakachobakia kwake ni ndoa. Sasa wengi wakajiandaa kwa harusi wakasahau kujiandaa kwa ndoa. Ndo kaona walillahi alhamdu, ndoa nyingi zimebadilika baada kuwa ndoa zikawa ndoano. Mtu aoa awe kwa honeymoon, lakini imebadilika yuko kwa stress moon, si ndoa tena. Sasa ni lazima mtu ajue anaoa kwa malengo yapi. Siku zote utafaulu iwapo unafanya jambo kwa malengo, na kufaulu kwako kutimie ni lazima malengo ya mazuri, kwa sababu kila jambo utalifanya ndio uko na malengo, lakini malengo yakiwa ni mazuri utafaulu, yakiwa ni mabaya utafeli. Na wengi wanaoa, ukimuuliza mtu kwa nini waoa, kwambia kwa sababu nishakuwa mkubwa. Kwa nini waoa? Kwa sababu nahofia kuzini. Kwa nini? Hiyo yote ni sababu, lakini sababu ya msingi tunaoa kwa sababu ndoa ni ibada. Wazee wetu zamani wameifanya ndoa ni ibada, ndo kaona wao wakioa wameweza kudumu na wake zao. Lakini leo tumefanya ndoa ni starehe, si ibada. Mtu ukimuuliza mbona umeoa, tukwambia kwa sababu fulani ameoa na mimi nikaona nioe. Mbona umeoa? Kwa sababu ni ada na desturi. Mbona umeoa? Kwa sababu naigiza na mimi, mwingine ameoa na mimi nimeoa. Lakini eleweni, hii ni ibada takatifu ya kuoa. Allah ameharamisha uzinifu akakufadhilisha wewe uoe. Na kitu cha kwanza eleweni ya kuwa sisi tulaumu sahihi vijana wengi hawana tabia mzuri. Tukisema hawajapewa malezi mazuri, kwanza ni watu wamekosea wakati wa kuoa. Ukikosea wakati wa kuoa, basi elewa siku zote usitarajie kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda. Usitarajie kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda. Wewe mzazi amepinda, alafu utarajia mzazi ndo huyo, walillahi alhamdu, alafu utarajia uzae sahaba. La, ni lazima kwanza muangalie umemuoa nani. Mmoja katika watu wema amewaita watoto wake, akamwambia watoto wangu, mimi nataka mkumbuke kwamba nimewafanyia wema mara tatu. Wema mara ngapi? Tatu. Nimewafanyia wema kabla hamjazaliwa, nimewafanyia wema baada ya kuzaliwa, hadi sasa nyinyi wakubwa mimi nawafanyia mema. Watoto wakasema, baba, mema yako sasa twayaona, na mema yako tulipokuwa watoto tumeyajua, lakini mbona watushangaza, ulitufanyia vipi mema sisi hatujazaliwa watufanyia mema? Baba akamwambia, niliwafanyia mema kabla mjazaliwa kwa kuwa niliwachagulia mama mwema. Kule mimi kuwachagulia mama mwema ni mema nimewafanyia kabla nyinyi hamjafanyaje, hamjazaliwa. Kwa hivyo lazima kwanza uangalie yupi utakayemchagua. Wanasema Waswahili siku zote mwanamke mrembo atakufaa kwa usiku mmoja, lakini mwanamke mwenye tabia njema atakufaa kwa maisha yako. Sasa lazima tuangalie jambo muhimu. Allah tabaraka wa taala katika Quran amesema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Hii ni aya inakarariwa na mashekhe wengi wakiwa katika ndoa. Miongoni mwa alama zake ni kujalia kupitia nyinyi nafsi zenu kupata wake, kupitia nafsi zenu. Hapa maulama wametoa istinbat, bimaana kupitia binadamu awe mwanamke wa kibinadamu, kupitia majini au mwanamke kupitia majini. Lakini Allah akaja kusema litaskunu ilaiha, ili upate utulivu kupitia hao wanawake, upate utulivu kupitia wanawake. Mtu yoyote aliyokuwa na akili timamu ni yule mwenye utulivu, lakini mwenye stress na dhiki kila wakati huwa ana utulivu. Ndio Imam Shafi rahimahullah ta'ala akasema, aziwaju min asbabi zawali aljununi wal uzubatu min asbabi aljununi.
Kuoa ni sababu ya kuondosha uandawazimu, na ubachela ni sababu ya uandawazimu. Siku zote huwezi jua wewe una akili timamu mpaka siku ile utakapowekwa wewe ni kiongozi, uhukumu baina ya watu, aliyefanya makosa ni upi, aliyefanya mabaya ni upi, aliyokosea utamrekebisha vipi? Hapo ndo utajua una akili timamu. Lakini ukiwa bachela, ukila ni sawa, usipokula ni sawa, ukifua ni sawa, usipokufua ni sawa. Wewe uko mwenyewe tu wajiendesha kivyako vyako. Lakini pale utakuwa na mke, upate utulivu vizuri, mupate kukorofishana, akosee upate kumwelekeza, bwana ni hivi si hivi, fanya vile, ndo utajua akili yako kumbe iko timamu kweli. Ndo Allah kaika utulivu katika ndoa. Kisha Allah akasema nikajalia baina yenu mapenzi na huruma. Angalieni, wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Hivi Waislamu, kweli mtu aweza mpenda usimhurumie? Waweza sema mimi nampenda huyu lakini simhurumii? Haiwezekana hiyo? Haiwezekani. Lakini mbona Allah ametaja mapenzi wakati mapenzi, alama ya mapenzi ni kupatikana huruma? Leo angesema wajala bainakum mawadda, tosha, huruma ishaingia katika mawadda. Lakini akasema mawaddatan wa rahma. Siku zote mtu ukimpenda lazima umhurumie, lakini sio siku zote mtu ukimhurumia lazima uwe wampenda. Tuko pamoja hapo? Siku zote mtu ukimpenda ni lazima umhurumie, lakini sio yote utakayemhurumia wewe wampenda. Utapita pale uone mtu yuapigwa maskini amevamiwa, useme anamhurumia yule, wewe umempenda? Ni utu tu na binadamu umemhurumia. Lakini yule ambaye kwamba wampenda, ili uthibitishe mapenzi yako kwake ni lazima uoneshe huruma. Wewe unipende unihurumie, lakini sio shanga na mtu yompenda mtoto wa watu, yomwambia silali, sili, sinywi, sinyi kwa sababu yako, alafu huyo huyo akikorofishwa mpige mangumi mtoto wa watu. Kweli hapa kuna mapenzi? Ingawaje kuna mara nyingine hali inakupelekea kwa hasira, unafanya vitu umeshtukizia ushafanya, lakini eleweni mapenzi ya za kitu ito huruma. Kwa nini Allah ametaja mapenzi kisha akataja huruma? Kwa nini? Wakati mapenzi peke yake yazalisha kitu kinachoitwa huruma. Maulama asema Allah ametaja mapenzi kisha huruma kujulisha kwamba haya mapenzi huenda yakaisha, lakini huruma ibakie pale pale. Utamuoa mwanamke uketi naye miaka 20, umemuoa wallahi alhamdu, ni ua la waridi, lakini shekhe, ua ukishakulitoa katika mti wake la nyauka, utalipenda pale lapendeza, ukilitoa liketi siku mbili, subhanallah, litanyauka, utasema wacha nitupe ile. Sasa sisi tuwachukua watoto watu wabichi, watoto watu warembo, walillahi alhamdu, kwa sababu yetu sisi ndo wanabadilika, wana change. Wewe umeketi naye mwaka wa kwanza, wa pili, ashakuzalia, ashafanya hivi, ashabadilika, wamuona tena huyo hafai. Hapa ndo unapata funzo ya kuwa siku zote uzuri una expire, lakini hakuna siku tabia njema ita expire. Mtu atakufa lakini atatajwa tabia njema yake, hii expire hiyo itabakia milele, lakini uzuri uta expire tu, walillahi alhamd, uta expire. Sasa uwe na huruma na mke wako, umpende mke wako. Aya ya pili Allah sema waashiruhunna bil ma'ruf, ishi na wao kwa mema. Maulama wasema kuishi na wake zetu kwa uzuri si kujichunga tusiwaudhi. Kuishi na wao kwa uzuri ni kuvumilia yao maudhi. Pindi atakapokuudhi unavumilia maudhi yake, ndio kuishi naye vizuri. Lakini kusema kwamba nitajichunga mimi nisimuudhi, bado hujaishi naye vizuri. Vumilia yake maudhi. Allah akasema tena hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mara nyingi Allah katika Qur'an akipiga mifano akataja majina ya vitu huwa ana makusudio, hataji tu hivi hivi. Aliposema hao wanawake ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao, kuna malengo hapa amekusudia. Vazi liko na sifa gani? Tuje sasa, vazi liko na sifa gani? Sifa ya kwanza ya vazi ni kustiri uchi, na uchi ni sehemu ya aibu, si ndio? Kwa hivyo siku zote wewe ukiwa na mke, pindi mshaketi chumbani peke yenu na mmevuliana mavazi, ni lazima aibu za mwingine zitamdhihirikia huyu na huyu zake zitamdhihirikia. Kwa hivyo lazima nguo ifanye kazi, stiri aibu. Sawa hapo?
Na Allah aliposema yeye mwanamke ni vazi kwako na wewe ni vazi kwake, kawaida sifa ya nguo huvaliwa, na wewe ndo utamvaa mke wako na mke wako atakuvaa wewe. Sifa nyingine ya vazi siku zote ikiwa mpya yavutia, yapendeza, na mwanamke akiwa mwanamwali atakuvutia, ndo vazi hivyo hivyo. Lakini Waislamu, hebu niulizeni, nguo ikichafuka waitupa ama yofua? Nguo ikichafuka yatupwa ama fuliwa? Ndo hivyo hivyo mke au mume akikosea ndo kuchafuka huko. Sasa wewe jitahidi, vazi ishachafuka ifue, usafishe. Si wewe vazi imechafuka waitupa, talaka moja kwenda zako kwenu, chukua yako na babako na mamako, zote hizo nenda. Nguo imechafuka yafuliwa. Na hivyo hivyo nguo ikifuliwa inakunjana. Sasa ikikunjana fanyaje? Pigwa pasi. Sasa mwanamke pale ushamchukua mtoto watu mbichi, kukunjana kwake ni pale kukosekana vipodozi. Sasa wamletea vijipodozi kidogo na yeye yojipakapaka umone, sio mbakiwa mwanamke wa watu, mbona siku hizi sikuoni kama wapendeza, wakati hata lipstick na nyumba hujamwekea. Hiyo ndo pasi pasi hiyo, nguo ikikunjana ipigwe pasi. Sasa Waislamu, bwana harusi, elewa ya kuwa ndoa ni kama bahari. Maji ya bahari yanaenda kitulia, yanapanda mawimbi, unaenda lengo. Na hodha hodari si yule anayeona mawimbi makubwa yarudi tena ufuoni. Na hodha hodari ni yule anaona mawimbi makubwa apige mahesabu, ili boti nitaliendesha vipi lisipenduke. Sasa ni wewe utumie akili siku zote. Kitu ambacho kwamba wewe ukipendi kufanyiwa usimfanyie mke wako. Siku zote kitu ambacho kwamba wakipenda kuwa wa kwanza kumfanyia mke wako ili na yeye akufanyie vile unavyotaka kufanyiwa na yeye, wewe pia mfanyie yeye. Hii ni nasaha fupi kwa bwana harusi na kwa yoyote yule ambaye kwamba shakuwa ajaribu kufanya hivyo, na ambaye kwamba hajakuwa ajitahidi na kumwomba Mungu amjalie afikie huko ili apate kutekeleza maelekezo haya mazuri. Eleweni ya kuwa siku zote zawadi hujenga mapenzi. Na watu siku zote sisi tukiwa mtu akiwa na girlfriend wake vijizawadi kila siku atapata, lakini siku atakapoolewa hata peremende aletewi tena. Kwa nini? Kwa sababu vile vijizawadi ni kama chambo katika ndoano. Samaki kabla hujamshika utamwekea chakula katika ndoano, lakini ukimshika huwa endelea kumpatia tena chakula, sikwisha kazi, shamshika. Sasa ndio hivyo tunavyofanya. Zawadi tupeleka peleka kabla mtoto wake hajampata. Tukishampata vile vizawadi ndio vafaa viendelee, mapenzi yapate kunawiri. Hapo ndo watu wanapiga full stop, tayari niko naenda na nyumba, kuna tena zawadi. La, mpelekee zawadi, fanya vizuri, msalimie, mshukuru, mtake samahani, mpongeze kwa anachokifanya. Siku zote wanawake wapenda kudekezwa, wakidekezwa ndo mnapata kuishi kwa amani na kwa furaha na kwa mapenzi.